Wangu Sefu, karibu sana nyumbani. Kwanza mimi niombe msamaha kwa yote ambayo tulikutendea. Mama yangu kipindi kile alikuwa anampenda Mustafa, aliamini Mustafa mwanaume mwenye hela, akaona wewe una hela nikuache. Kumbe jamani maisha yanabadilika. Sasa hivi Sefu una hela, lakini kikubwa kumbe bado unanipenda. Ilo mimi nikushukuru na kuomba radhi mme wangu, na nikuahidi nitakuwa mwanamke mzuri kuanzia sasa kwako. Yule mwanaume ambaye alinioa bado ananihitaji, lakini mimi sintakubali. Bora tuanze maisha yetu na mimi niwe na mume mmoja. Siwezi kuolewa wake wawili. Leo nimeamini jamani, mtu siye nyao. Yaani mkwe wangu Sefu umekuwa hivyo sasa hivi, unamiliki makampuni, una gari, una nyumba. Maisha yanabadilika. Mwanzo mimi nilikukataa mkwe wangu, sio kama nilikukataa kwa kuwa sio mwanaume sahihi, ila mwanaume sahihi siku hizi hatumpimi kwenye hekima na busara, tunampima kwenye pesa. Mwanaume sahihi ni mwanaume mwenye hela babangu. Sasa umekuwa mwanaume mwali, umekuwa baba, hapo mtoto nakupa. Mwanzo ungeniona mbaya, lazima nilikuwa nipambane mwanangu aolewe na mtu mwenye hela. Kuolewa na mtu maskini nawe na mwili. Baba sasa hivi sasa unastahili, uko tayari kuwa mume wa mtoto wangu na kukabidhisha ikiwezekana bila hata ndoa, ondoka naye leo leo. Jamani mama, hapo offside kidogo nimepiga filimbi bila ndoa. Mbona sasa unaniuza kama unauza mchele unauza unga? Mwanangu we, jiongeze maisha sasa hivi ndoa hasara. Ninavyokuambia mtu kwenye maisha yako unahangaika hujawahi kushika hata milioni 10. Kuna watu wanakuchangia milioni 50. Sasa hapo ninachokwambia mimi ingekuwa ndo mimi umri wangu ndo sasa hivi naolewa, we namwambia mume wangu hii milioni 50 hakuna kufanya sherehe. Mama hapana bwana. Mimi mipango yako hata sielewi. Sasa ndoa itakuwa ndoa gani? Ndoa mtu MC wewe, si kama mipango wewe, kama harusi wewe, mara si tuone ndoa ya mkeka ubaki na hela. Kwanza mama mimi muda kunitumia sasa hivi ushaisha. Nataka nikaanzishe maisha yangu. Wewe wakati wote umekuwa kila kitu unapanga kuhusu maisha yangu. Niache. Mimi na mume wangu tutapanga ndoa yetu tutavyokuwa na tutakuletea tu kadi na mwaliko. Basi. We mtoto, mbona unaanza kunipangia sheria kama umejizaa mwenyewe? Mimi si ndo mamako ndo napanga utaratibu. Hivi wewe ukishaolewa hapa mimi nitakuwa na changu. Hapa lazima nile changu mapema. Watoto wa siku hizi ni washenzi, mkiolewa na wame zenu mnakuwa busy na maisha yenu huko. Mama yako nakuja kumuona kwa mwaka mara moja. Mimi nitajivunia nini? Hapa hapa mapema nakula changu, natengeneza ndoa ya mchongo. Watu wachangishe, ndoa haifanyiki. Nyinyi kinachotakiwa mkakae kama mke na mume. Tunamuita shehe, mnasomewa ubani, kazi imeisha. Mihasara yote ya nini hiyo eti ukumbini sijui wapi? Hiyo michango mimi nachangisha ila na ila, nawaambia kabisa.
Mwanaisha mke wangu, binafsi mimi kwanza nikiri, kweli ni kwamba hiyo ni video yangu, siwezi kukataa. Ni kweli nilikuwa na mahusiano na Chau. Unajua ni wakati ule wote nahangaika namna ya kuweza kutafuta mwanamke atanizalia, basi nikaamini Chau anaweza akawa msaada kwenye hili. Ingawaje nilifanikiwa mke wangu, kwa sababu Chau alipata ujauzito. Kwa hiyo mke wangu, naomba unisamehe sana, na kwa hili nimeona ni bora basi tusameheane. Hata we najua uliteleza kutembea na Mkude. Kwa hivyo mke wangu, hapa ngoma draw, kila mtu amsamehe mwenzake na maisha yaendelee. Mwanaisha mke wangu, hata hivyo mimi nikiri, nilioa wake wawili kwa miemko. Sikuwa nimejipanga sawasawa na kuwa na nia thabiti. Niseme tu kwamba mke wangu, mimi nimekusamehe kama ambavyo wewe umenisamehe. Kila mtu amemkosea mwenzake. Mimi nilitembea na Chau kwa mihemko na wewe ulitembea na Mkude kwa sababu tu ya kuhisi unalipiza kisasi kwangu. Sasa mke wangu, hapa hakuna kosa kubwa la kuzidi mwenzake. Ingawaje sisi wanaume tuna tabia moja. Mwanamke akikosea tunamuita malaya. Ila mwanaume ukitoka nje ya ndoa ni ulijali kuonyesha mwanaume huwezi kuwa na mwanamke mmoja, lazima uwe unajiweza kidogo, pulling na uwezo upo. Sasa mke wangu, hapa tufutiane makosa kibinadamu tu. Wewe nimekusamehe kuhusu swala la kutembea na Mkude, na wewe nisamehe kuhusu kutembea na Chau, na ndoa yetu iendelee kwa furaha na amani. Sintataka tena migongano kwa sababu sintaoa tena wake wawili. Nimejifunza. Labda huko mbele Mungu ataponipangia hiyo heri yake ya kuoa wake wawili.
Mnyampala, umetupa kazi ngumu bwana. Mimi nimeshindwa kujaza pipa na kisoda. Kisoda chenyewe kimetobolewa katikati. Kila nikienda kuchukua maji, maji yanamwagika pipa kubwa.
Mjinga sana we Kipanga, Unashindwa kujaza pipa na soda kwa sababu gani? Umepewa adhabu na mnyampara unashindwa kutekeleza. Sasa kama umeshindwa kujaza pipa na soda, nisikilize kwa makini. Hapa utajaza upepo kwenye gunia, unanielewa? Adhabu yako utajaza upepo kwenye gunia. Mnyampara nikishaongea sitaki mtu kupinga pinga, nitakuja kumgeuza mtu mwana mama nimle chakula kama mchele chibwabwa. Tumeelewana?
Mnyampala Mkude, kiukweli bwana unatuonea sana kwenye hii jela. Yaani umekuwa na sheria ngumu kweli, na sisi tutasema kwa bwana jela. Wewe adhabu zako hazieleweki. Mtu anawezaje kujaza upepo kwenye gunia? Nikuulize wewe, unaweza kujaza upepo kwenye gunia au unawapa tu wenzako adhabu kisa umechaguliwa kuwa mnyampala? Ah, hii sio haki bwana.
Si haki. Kielimu hiyo. Jinga we. Kalipiza kisasi changu wajinga, mmenitesa sana kipindi kile tuko majambazi. Kitu kidogo tu Mkude njoo mmenipa mkofi. Kitu kidogo Mkude fanya hivi. Mlikuwa mnaona mimi mtoto wenu shenzi. Sasa tumekuja jela, bwana jela kanipa unyampala. Mtakoma na waambia wajinga, wewe nakulipizia kisasi. Unadhani adhabu ninazokupa hizo adhabu kweli nawe? Wewe mtu unaweza kujaza pipa na kisoda, unaweza wapi? Eti kisoda kimetobolewa katikati, unaambiwa ufuate maji yanatokea kilomita 3 kajaze kwenye pipa, utaweza vipi? Ila hii nimekupa inaitwa mkomoeni mshenzi, na nakwambia hivi wewe kipanga mimi nitakuoa huko. Asira zangu zote nakumalizia wewe. Tulivyokuwa majambazi ulikuwa unanitesa sana. Haya, kajaza upepo kwenye gunia mjinga wewe.
Hapana bwana, mimi siendi kujaza upepo kwenye gunia bwana. Kwanza leo mimi sikusikilizi. Wewe mjinga nini wewe? Ukitaka tutachenjiana, umepewa bwana jela, unaona wewe ndio kuongoza ongoza watu. Hapo tunamsikiliza magereza tu. Fala, inuka ka vitu zidunde. Inuka tuzidunde, bingwa ndo anakuwa mnyampala, si ndo taratibu? Unyampala yenyewe umepewa bila utaratibu. Unyampala mnapambana, mnapigana ngumi, anakufa mtu. Bingwa ndo anapewa unyampala. Nyanyuka, mimi nakuweza mjinga eh.
Kudontana? Kudontana, alokuambia anataka kudontana nani? Kwanza mimi naumwa na UTI. Ngumi za nini? Wewe kipanga nakwambia usilete mambo kwa kutaka kupigana pigana. Yana ishasahau mimi hapo, fuata sheria za mnyampala. Kwa nini ufuate sheria bila shuruti? Nyinyi mmeambiwa mimi ndo mnyampala wenu jela kuanzia leo. Kwa nini unataka kuanza kupimana pimana na mimi eti uanze kupigana ngumi? Mimi najua kupigana, wewe mjinga nini? Mimi napigana na maneno kwa maneno niwe zila ngumi mtaniumiza mjinga. Bichwa baya lione. Ah, mama, binafsi naona hilo sio kama ni wazo zuri. Hauwezi kuwachangisha watu fedha alafu sherehe isifanyike. Usijali mama, mimi nitafanya sherehe kwa gharama zangu, ingawaje wewe utachangisha watu ili hiyo pesa ikusaidie kwenye mambo yako mengine. Usijali mama, sasa hivi pesa sio shida zangu kabisa.
Wow. Hawa ndio wakwe naowataka. Sasa naanza na vyagere, mkwe wangu anasimamia sherehe, michango na kula mimi. Kuu dada deki. Nakwambia mwaka huu nimewapiga na kitu kizito. Wamenichangisha we, kila siku mtu anaolewa huyu, mara birthday, mara kitchen party na changa. Sasa hivi sherehe ya mwanangu wanachanga, alafu ile yenyewe iendi kwenye tukio. Mkwe baba we, mkwe kweli kweli. Sasa hapa jamani, tuanze kitu kimoja. Kwenye hiyo sherehe pia hela unaotoa mkwe wangu, usije ukawapa watu watatuibia. Nipe tena mimi mama yako nipange mipango kwenye hiyo nyingine unaosema unatoa. Nipange kamati, nipange kila kitu tujue sherehe itaendaje. Mama, mbona sasa kama sina imani na wewe jamani? Hii sherehe itafanyika kweli? Yaani mama, ukisikia hela unakuwa kama umeliwekwa kwenye viazi vya chips, unalipuka chwa. Utulie mama, na wewe upoe kidogo. Mwanangu hapo japo umenichamba ila umeniambia ukweli. Na mimi mama yako kwenye jambo hilo si jambo, sidanganye. Mimi mwanangu mwenzako jua nikisikia mambo ya hela sina tokea nini, najikuta tu najisi kucheka cheka. Yaani nikijikuta nataka kupata pata hela na cheka cheka tu, yani kitu akichekeshi mimi nacheka. Naweza kapita mtu anapiga miayo, mimi naona anachekesha na kwambia nacheka hadi mbavu zinauma. Nitapunguza mwanangu. Ila ndo hivyo mama, pesa nakwambia sabuni ya roho hiyo mwanangu. Hicho kitu muhimu kuliko vitu vyote. Acha ujinga naye. Kwani wewe ukisikiaga hela mwanangu mwili haukuchonyote. Halafu mkwe, nimekumbuka, kabla hujaondoka unisaidie tembo tembo wawe 10. Na mambo yangu fulani hivi makangabili na majority nataka kuyaweka sawa. Si unajua tena mkwe wako na mimi mambo mengi. Kwa nikipata tembo tembo 10 watanisaidia kufanya vitu vyangu kwanza pa katikati. Na mkwe jamani, lazima nionekane.
Mama, sijakuelewa, unalenga kusema nini? Yaani tembo tembo 10 ndio nini mama?
Mwanangu, Kiswahili iko Kiswanglish kidogo, Kiswahili chetu tunajua tena. Tembo tembo 10 nikisema hivi mwanangu namaanisha 10,000 10,000 ziwe 10, yani na shida laki baba. Mama hapana jamani. Sasa nimekuchoka mama. Hivi unajua mama, nimegundua kitu, mimi ndoa zangu na mahusiano yangu mengi yanayumba kwa sababu yako.
Yaani mimi nikipata mwanaume mama umemgeuza kama ndio mtaji, utamwomba hela hadi mtu watu anachoka. Kwa Mustafa ilikuwa hivyo hivyo hadi akawa analalamika. Mama mimi sitaki tena. Kuanzia leo hela zitatoka kimkakati. Hapana. Haiwezekani unamwomba laki mkwe wako hata hatujakaa vizuri siku ya kwanza kumleta tu unamwomba laki. Hii inaingia akilini kweli jamani? Mama acha tamaa bwana. Wewe Zinduna nawe una stara, mimi mamako unanipa kubwa hivyo kubwa ibebeki, umenituliza. Limeshuka. Natamani kulivalia bukta mbele ya mkwe.
Akali niumeze mtoto watu nipate nkeu nisiwe na weusi wangu wa mtelezo nikawa navutia umjela kuliko mwanaume yote. Ensamboi Mkude nyampara. Wewe unajua nimepewa unyampara kwa sababu ya Ensamboi afande Sesi kanifanya mipango natembea naye kimahusiano. Unalijua hilo? Unalijua kama niko na afande Sesi ananifanyia mipango na nitatokea humu nitakuja kwa bwana jela. Unajua hilo?
Oya, mimi sikubaliani na hilo. Afu kumbe wewe unategemea nguvu kutoka kwa Afande Sesi. Tunajua kama unachepuka na Afande Sesi. Huyo Afande Sesi sio jela. Jela ina taratibu zake. Mimi nitaenda kuomba barua kwa bwana jela. Mimi na wewe kinuke tupigane hapa. Afu atampiga mwenzake bingwa ndo anakuwa bwana jela. Huo ndo taratibu. Yaani bwana jela unatakiwa usipigwe na mtu yoyote kwenye gereza. Ikitokea kuna mtu anakuweza wewe sio bwana jela. Sasa mimi nakuweza mtoto mdogo naweza nikakuchomwa. Au unaniambiaje Mkude? Au umesahau nini?
Wache ujinga mdogo wangu Kipanga, uniulize kakako nikupe ushauri jinsi maisha yanavyokwenda. Acha kutumia minguvu mdogo wangu, maisha kutumia nguvu yashapita. Sasa hivi tunatumia akili na viungo, umeelewa? Kama mimi kakako Mkude nimetumia kiungo changu kimoja vizuri kinaitwa mshedede. Kiungo hiko kimenisaidia hadi leo nimekuwa mnyampala. Maanake afande Sesi aliniambia Mkude, mimi nakupenda, wewe mzuri sana, una rangi fulani ya chocolate ya maziwa ya kuteleza. Nikamwambia sawa, ila mimi niko jela, tutaishi vipi? Akaniambia wewe nakufuataga jela huko huko, unanipa mshedede. Basi nafaa kuambia bwana, mimi na afande Sesi tumekuwa na mahusiano, kanipenda kweli, nampa mshedede huo, natumia kiungo changu vizuri, ndio nimemteka kiakili. Wao naweza kupigana ngumi, siende ulingoni wewe. Fala nini wewe? Na kwanza nakwambia wiki nimefanya fanya mazoezi, nimepiga push up kama 50, uniwezi. Tujaribu kama vipi? Hebu inuka. Njoo hapa na inuka uje. Usije tulia huko huko na kuja mimi. Jinkani unasogea kweli.
Bwana Mustafa, kwa namna vipimo vinavyoonyesha, yaonekana huwezi kumpa mwanamke ujauzito. Ndiyo, labda kama kuna namna fulani tunaweza tukaifanya, lakini kwa sasa na huko ulikoishi maisha yako yote, usingeliweza kumpa mwanamke yoyote ujauzito, kwa maana mbingu.
Dokta, kwa tafsiri hiyo ni kwamba unataka kuniambia kama kuna mwanamke yoyote aliwahi kuniambia hapo awali ana ujauzito wangu ni kwamba alinidanganya, si ndivyo?
Ndugu yangu, huyo atakuwa alikutia mkenge. Kama ilitokea kuna mwanamke alikwambia una ujauzito wake, amekudanganya kwa sababu huna huo uwezo Mustafa, huna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Kwa maana hiyo hata ujauzito wa Chau tafsiri yake sio wa kwangu.
Oh, kuna ujauzito unauhudumia?
Ndiyo dokta, na huyu mwanamke alikuwa kijakazi wetu pale nyumbani. Akaniambia na mimba yangu, nikaona ni jambo jema na la baraka. Basi nikaamua hadi kumpangia nyumba walau tu kumfanya ishi maisha mazuri. Na kwa sasa yuko gerezani sababu alikamatwa. Mwishowe alikuja kuwa mtu mbaya kwangu, kumbe alikuwa ni jambazi. Yaani nakwambia dokta, mimi nimekutana na heka heka kwenye maisha yangu sio kawaida. Mpaka sasa habari za kuwa na wanawake wengi au kuwaoa ovyo sitaki tena.
Basi ni hivyo ndugu, kama uliambiwa una ujauzito na huyo mwanamke, ni dhahiri alikudanganya. Yeye ajua baba wa huyo mtoto.